Fundisha wategemee maji. Sikiliza nikwambie, kama wewe wenye mkambi wa Ibrania, hakikisha mshike Yesu, Yesu sawa sawa, na Yesu wako hatakuacha, na Yesu wako atakutokea, na Yesu aliyo magumu kwako yatawezekana kwa kila yeye aminie, yanawezekana kwa kila yeye aminie. Ukilishika jina la Yesu, lina uwezo, lina nguvu, lina mamlaka ya kupandisha, ya kukuinua, ya kuachilia kile kilichoharibiwa na kukirejesha. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wamama wengi leo wanatembea na vimikoba vimejaa maji kibao. Haleluya, Mungu atusaidie. Yaani ukienda maji, yaani kwa mikoba unamwona mama mpaka bega linaenda upande, kisa amepewa maji, anasema ya upako rasha. Yenye upako ni mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Ukiwa naye moyoni mwako, ndiye anaashiria upako, ndiye anaashiria nguvu, ndiye anaachilia mamlaka, ndiye anaachilia kuinuliwa. Ni jina moja tu, liweke moyoni mwako, ndiyo jina lenye uweza na mamlaka, linaweza kuangusha ngome za Ibilisi. Sema amen. Maji hayana sehemu kwako. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Wala chumvi haina sehemu kwako. Jina la Yesu lina nguvu. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Jina la Yesu lina mamlaka. Usisikilize roho zinazodanganya. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Usisikilize roho eti leta maji, eti leta chumvi, eti leta asali ya mwitu. Wewe nani kakwambia eti asali ya Yohana alipokula? Ni uongo mtupu. Ni roho ambazo za kutoka kuzimu. Sikiliza nikwambie, Yesu amekuja na jina moja. Alisema ya kwamba tumepewa jina moja litupasalo kuokolewa, ni jina la Yesu peke yake linaweza kufungua mapingu yaliyofungwa kwetu. Haleluya, sema amen. Sema amen. Hakuna cha asali ya Mungu wako atakutendea. Atusaidia sana. Uone ukiona watu wanashuhudia maji eti nilipoenda nikamwaga yani hawa yani sema ni udhaifu wa kiroho. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Hayo ukimwona anashinda wasikiliza kwenye redio, nilipochukua maji nikamwaga, huyu unasema udhaifu, huyu ni uchanga wa kiroho. Bwana tusaidie sana. Na wale wanaofanya hivyo, sikiliza, watu ambao hawajamwamini Kristo ni watu wapagani. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Leo nenda kuna wale wakukutanika kama makutano. Anakutanika makutano, mwingine ametoka kuzini, mwingine ametoka kulewa, mwingine ametoka si wapi kwa waganga wa kienyeji. Na yeye anafika maji pale ananunua shilingi 10,000, shilingi 2,000, halafu anakuja kushuhudia maji ndio huyu eti hana Yesu ndani yake. Yale yasikusababisha wewe ukamwacha Yesu wako. Wewe ni mteule uliyechaguliwa na Bwana. Sheria mshike Yesu moyo.